Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, kutoka kwa Sahali bin Saadi radhiyallahu anhu anasema, ittala rajulu min juhri fi hujari nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alichungulia mtu katika upenyo uliokuwepo katika chumba cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa maa nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam midra yahuku bihi rasahu, na alikuwepo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ndani ya hicho chumba akiwa ana hii midra anajikunia kichwa chake. Midra wametofautiana wenye kueleza, wengine wakasema ni shanuo, wengine wakasema kama ni kitu cha chuma hivi cha mtu kujikunia kunia kichwa chake. Fakala, akasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, baada ya kujua au kuelezwa kwamba huyu bwana alikuwa akimchungulia, akasema lau a'lamu annaka tandhuru lata'antu bihi fi ainika, laiti kama ningelijua kwamba wewe unanichungulia ningelikukita na hii midira katika macho yako nikakutobolea mbali. Innama ju'ila istidhanu, kwa hakika imewekwa kubisha hodi, min ajili basari, kwa ajili ya macho, mtu usione mambo ya watu. Ndugu zangu katika imani, hadithi hii inatuonyesha umuhimu wa mtu kubisha hodi katika nyumba za watu na kuacha tabia ya kuchungulia. Usiende katika nyumba ya mtu ukaona mlango uko wazi au dirisha liko wazi au kuna upenyezo ukaanza kuchungulia, je, kuna watu? Hayo makosa, kwa sababu ile ni nyumba na watu wako huru katika nyumba kukaa wanavyotaka. Sasa Mtume sallallahu alaihi wa sallam, juu ya kuwa yeye ni mwenye huruma, juu ya kuwa yeye ni mwenye imani kwa umati wake, lakini alimwambia huyu bwana, laitani ningelijua kwamba wewe wanichungulia ningekukita na hii katika macho nikakutobolea, kwa sababu ya kosa alilolifanya. Umefika katika nyumba, una shida ya watu, bisha hodi. Hodi imewekwa manake ni kuzuia macho yasione vilivyokuwa ndani, lakini huyu bwana aliona upenyezo katika dirisha au katika mlango, akaanza kuchungulia kuchungulia, anamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam. Je, sasa akamuona Mtume atengeza nywele zake, je, angelimuona yuko katika hali nyingine? Haya ni makosa tusiyafanye. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika wenye kubisha hodi katika nyumba za watu kabla ya kuchungulia ndani ya majumba hayo. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.